Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe katika somo letu la leo, na kwa jina ninaitwa Pastor Michael Mtokambali, na nikukaribishe katika somo zuri hili ambalo lina kichwa cha somo kinachosema kuitwa kutoka katika maficho. Kuitwa kutoka katika maficho. Na kabla hatujaendelea, nikukaribishe tupate ombi la ufunguzi tunapoendelea na somo hili la leo. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya upendo wako na kutufanya wakati huu tusikilize maneno yako. Endelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha leo, na mwisho wa somo hili likalete badiliko kubwa sana katika maisha yetu. Maana nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu, amina. Fuatana nami katika Biblia Takatifu katika kitabu kile cha Samueli wa pili na ile sura ya 9 kuanzia pale mstari wa kwanza. Kuna jambo ambalo ninatamani tujifunze pamoja, kitu ambacho kitatusogeza karibu na Mungu wetu. Katika Samueli wa pili sura ile ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Aminieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akawatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Aminieli katika Lodebari. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani daima. Nitaruka mpaka ule mstari wa 13, nasema, basi Mefibosheth akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Katika somo hili tunamuona mfalme Daudi. Daudi anaamka siku moja anauliza, je, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Sauli? Sauli alikuwa ni mfalme ambaye alitawala kabla ya Daudi, na Sauli alifanya mambo maovu sana katika taifa la Israeli kiasi cha kwamba Mungu hakuwa na furaha na Sauli, na Mungu akamteua Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Na Daudi alipoteuliwa na mfalme, Sauli alipotambua ya kwamba Daudi ameteuliwa kama mfalme mpya pamoja na Mungu, akaanza kufanya vita pamoja na huyu Daudi. Akatamani kumwangamiza Daudi, akatumia njia nyingi sana ili aweze kumwangamiza Daudi, lakini Mungu alimlinda Daudi na Daudi hakuweza kuangamia na mkono wa Sauli. Lakini ikafika wakati Sauli akafa yeye pamoja na nyumba yake, wakafa katika vita. Na baada ya kufa katika vita, Daudi akawa mfalme sasa wa taifa hili la Israeli, na makusudi ya Mungu yakatimia. Sasa muda mrefu hapo umepita, Daudi leo anauliza, je, kuna mtu yeyote ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli niweze kumtendea mema? Anauliza jambo hilo kwa katika nyumba ya Sauli, Sauli ambaye alikuwa ni adui yake, Sauli ambaye alikuwa amefanya mambo mengi sana ili amuangamize Daudi. Lakini Daudi leo anauliza, je, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Sauli? Anaonyesha wema, anaonyesha hali ya kutaka kutenda jema kwa mbaya wake katika nyumba ya mtu ambaye alikuwa ni mbaya wake. Na ndipo sasa wanaitwa vijana, wanakuja, anamwambia ya kwamba kuna mtu mmoja amesalia.
Na anasema mtu huyu amesalia ambaye alikuwa ni mtoto wa Yonathani, yani mjukuu wa Sauli. Na Jonathan na huyu mjukuu wa Sauli anaitwa Mephibosheth. Ili tumfahamu vizuri, ukisoma kwenye Samuel hiyo wa pili katika ile sura ya 4 na ule mstari wa 4 utagundua ya kwamba wakati vita inatokea, wakati Sauli pamoja na Jonathan wanakufa vitani, kulikuwepo na mtoto mdogo ambaye alikuwa ni mtoto wa Jonathan na ni mjukuu wa Sauli. Na walipokuwa katika hii vita, Jonathan pamoja na Sauli wakaangamia, wakafa kabisa katika vita. Kwa hiyo huyu mtoto akachukuliwa, na alipochukuliwa akapelekwa na akakimbizwa mahali fulani panaitwa Lodibari. Sasa alipokuwa anakimbizwa, kabla bado hajamaliza hawajafika kwenye yale maeneo ambayo alikuwa anataka kumweka yule mtoto, yaya wake ambaye alikuwa anamchukua ampeleke kule, akapata tatizo, akaanguka, akamwangusha huyu mtoto. Kwa hiyo Mephibosheth alianguka na akawa kilema wa miguu yote miwili, na akakimbizwa akapelekwa katika eneo moja linaloitwa Lodibar. Kwa nini alipelekwa katika eneo hili la Lodibar? Alipelekwa katika eneo la Lodibar kwa sababu walitaka kumficha. Maana kwa utaratibu wa zama zile za zamani ni kwamba mfalme anapoingia kwenye madaraka, hususan anapoingia kama hajaingia kwa mahusiano mazuri na mfalme aliyepita, ilikuwa ni sharti kwanza aangamize watu wote ambao ni jamaa wa yule mfalme, ili katika utawala wake ili kusiweze kutokea kisasi baadaye. Ajihakikishie kwamba hakuna kisasi chochote ambacho kinaweza kikatokea baadaye. Kwa hiyo huyu Mephibosheth alikuwa ni mtoto wa nyumba ya Sauli. Kwa hiyo hata yule mjakazi alipoona kwamba Daudi sasa ameingia kama mfalme, akamkimbiza akampeleka mahali pambali, lakini akiwa anakimbia akajikwaa mahali fulani, akadondoka, akasababisha kilema cha huyu mtoto. Kwa hiyo akasababisha na akawa ni kilema wa kudumu wa miguu yake yote miwili. Aliangushwa na mtu ambaye alikuwa anamtegemea aweza kuwa atakuwa ni msaada kwake. Ni mara ngapi na sisi pia tunaangushwa na watu ambao tunawaamini. Mephibosheth alipoona kwamba wazazi wake wamekufa, hata baba yake, hata babu yake amekufa, mtu pekee ambaye alikuwa ni msaada kwake alikuwa ni huyu yaya wake. Lakini yaya wake anaanguka, anadondoka, anasababisha kilema kwa huyu mtoto. Ni mara ngapi na sisi tumeangushwa na vitu ambavyo tunavitegemea? Wakati fulani wazazi pia wamekuwa ni chanzo cha kutuangusha. Wakati fulani pia hata elimu ambazo tumekuwa nazo, wakati fulani pia zimetuangusha. Wakati mwingine pia hata mali tulizozitegemea imefika wakati pia zimetuangusha. Imefika wakati pia hata wachumba wazuri ambao tuliwategemea, imefika wakati wametuangusha na tumechanganyikiwa, hatujui itakuwaje. Kwa hiyo Mephibosheth alipokuwa ameangushwa na akawa kilema miguu yote miwili, akapelekwa katika eneo la mbali, katika maficho, ili kusudi mfalme Daudi kama atatamani kulipa kisasi au atatamani kuua kizazi kile cha mfalme aliyepita, asiweze kukamatwa huyu mtoto. Kwa hiyo akawa anaishi maeneo ya mbali, maeneo ambayo yanaitwa Lodibar, maeneo ambayo si mazuri, ni maeneo ambayo ni ya maficho, ni maeneo ambayo yalikuwa si maeneo mazuri kwa mtu kuishi. Lakini akapelekwa huko mahali penye jangwa, mahali penye changamoto, ili kusudi aweze kuishi vizuri, ili kusudi kisasi cha mfalme kisiweze kumpitia. Lakini leo mfalme anauliza, je, kuna mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli? Mtoto huyu amekimbia, amekimbizwa, amepelekwa huko wakitegemea kwamba mfalme anaweza akamwangamiza, lakini kumbe mfalme hakuwa na lengo baya pamoja naye. Anauliza, je, kuna mtu ambaye amesalia wa nyumba ya Sauli nimtendee wema? Ndipo anaambiwa kwamba yupo huyu mtoto anayeitwa Mephibosheth ambaye alipelekwa katika eneo hili la Lodebari. Na eneo hili la Lodebari lilikuwa ni eneo ambalo linapatikana katika Gilead. Na hata ukiangalia ile ramani ya wakati wa kale utaona kwamba eneo hili ni eneo ambalo ni jangwa, ni eneo ambalo lina ukame, ni eneo ambalo si zuri kwa ajili ya kukaa. Lakini akapelekwa hapa kama mafichoni ili kusudi mfalme akitaka kumwangamiza asimpate. Na Lodebari ni muunganiko wa maneno mawili. Neno hili ni muunganiko wa maneno mawili ya Kiebrania, lo pamoja na debar. Hii lo ni kiambishi awali kikanushi, negative prefix, kwamba no, not, Hapana, hakuna. Alafu Lodebar maana yake ni pasture au malisho au ustawi, prosperity. Kwa hiyo akapelekwa katika, kwa ukiunganisha lo pamoja na Debar unapata neno Lodibar, maana yake ni mahali pasipo na ustawi, ni mahali pasipo na malisho, ni mahali pasipo na tumaini, ni mahali ambapo ni jangwa, ni mahali ambapo mtu hawezi akakaa akafanya vizuri, ni mahali ambapo pana shida. Ndipo ambapo mtoto huyu alipelekwa kwa ajili ya maisha yake. Lakini kumbe mfalme alikuwa hana shida naye. Leo anauliza, je, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Na ilipita miaka kama 15 mpaka 20 hapa kwa ajili baada ya kuwa huyu mtoto amekimbizwa katika eneo hili linaloitwa Lodibar. Najaribu kuvuta maisha ya huyu mtoto anayeitwa Mephibosheth, na maana yake Mephibosheth maana yake ni aibu, aibu. Ukivuta picha, najaribu kuvuta picha ya maisha ya Mephibosheth akiwa katika Lodebar, ni maisha ambayo yalikuwa ni maisha ya utumwa. Maana kila kukicha anawaza, vipi mfalme atakuja atanipata leo, mfalme ataniangamiza. Alikuwa na maisha ya mashaka mashaka, mahali ambapo ni jangwani, ni mahali ambapo pana shida, ni mahali ambapo hapana ustawi, Lodibar. Ndipo huyu mtoto najaribu kuvuta picha ya maisha yake akiwa anatamani kutembea, lakini akiangalia anafikiria labda mfalme leo atanipata. Akijaribu kuangalia labda watu wataniona watasema kwa mfalme. Akijaribu kuangalia sasa itakuwaje mfalme si ataniona? Lakini pia kumbuka alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Kwa hiyo yupo katika eneo la jangwa, yupo mahali ambapo pana shida, mahali ambapo hapana ustawi, lakini pia ana kilema cha miguu yote miwili. Jaribu kuvuta picha ya huyu Mephibosheth jinsi alivyokuwa anaishi. Najaribu kuyavaa maisha ya Mephibosheth, maisha ambayo yalikuwa na shida, maisha ambayo yalikuwa hana rafiki, maisha ambayo hataki kufahamika. Maana hata watu wakimfahamu wanaweza kupeleka umbea kwa mfalme ya kwamba tumemuona mahali fulani. Anaishi maisha ya mashaka, hajui kesho yake itakuwaje, hajui maisha yake ya baadaye yatakuwaje, maana yupo katika eneo lenye shida, eneo lenye jangwa. Na kwa sababu eneo hili ni la jangwa, sijajua alikuwa anapata wapi maji, sijajua ni nani alikuwa anamhudumia, sijajua chakula chake kilikuwaje, maana ni kilema wa miguu yote miwili, amekimbia kutoka katika nyumba ya mfalme. Jaribu kuvuta picha, kwa sababu ni mtoto ambaye alilelewa katika nyumba ya kifalme. Ni mtoto ambaye alilelewa katika nyumba ya kifalme. Hata wakati fulani alipokuwa nadhani unafahamu kwamba watoto ambao pia wazazi wao wana uwezo namna fulani wanadeka, wana staili fulani za kudeka. Kwa hiyo ninajaribu kuvuta picha maisha ya Mephibosheth akiwa mdogo. Hata alipokuwa anasema mimi sihitaji hiki, nataka hiki, anapewa, anakula. Ninapohitaji hapana kinywaji hiki sikipendi, ninakipenda, kwa sababu alilelewa katika nyumba ya kifalme. Lakini leo yuko katika mahali ya maficho, mahali pa ndani kabisa, mahali penye shida, mahali penye dhiki, mahali penye jangwa, mahali penye shida. Mephibosheth maisha yake yakiwa na shida. Hata jina nalolibeba Mephibosheth maana yake ni aibu, maisha yake ni aibu. Lakini kumbe mfalme hakuwa na shida yoyote na Mephibosheth. Anauliza leo, akawa anauliza siku hii Daudi, je, kuna mtu yeyote ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli niweze kumtendea mema? Daudi anasahau yale yote, changamoto zote ambazo amesababishiwa na Sauli. Leo anauliza kwa adui yake, kuna mtu mahali fulani amesalia niweze kumtendea mema? Ni mara ngapi na sisi tumefikiria kutenda mema kwa wale ambao wametukosea? Mara nyingi tumekuwa tukitenda wema kwa watu ambao wanatupenda, lakini wale watu ambao hawatupendi imekuwa ni changamoto kwetu sisi leo kuwatendea wema. Lakini Daudi anatufundisha, mtu wa Mungu, ya kwamba kumbe tunatakiwa pia tutende mema kwa watu ambao hata pia wana changamoto, ambao wana shida, wametusababishia matatizo fulani. Ndipo Daudi anaita, anasema, nendeni mkamchukue huyo Mephibosheth mahali alipo, huko kwenye shida, huko kwenye changamoto, mumlete katika meza yangu ya ikulu, maana ninatamani ale pamoja nami, ninatamani akae pamoja nami, ninatamani atoke huko mahali alipo, ili kusudi niweze kumtendea mema kama yale ambayo baba yake alinitendea. Ninatamani nitende mema kwa ajili ya huyu mtoto. Ndipo watu wanatoka wanakwenda kumtafuta huyu Mephibosheth Katika eneo la Lodebar, eneo ambalo lina shida, eneo ambalo lina dhiki, eneo ambalo lina changamoto, ndipo wanamchukua na kutoka Yerusalemu kuelekea Lodebar si mahali padogo, ni mahali ambapo palikuwa ni mbali. Wakati najaribu kufuatilia, wakati najaribu kuandaa somo hili nafuatilia, nikagundua ya kwamba sosi mbalimbali zinazungumzia juu ya umbali huu wa eneo hili la Yerusalemu mpaka Lodebar. Wengine wakasema kwamba ni umbali wake ni kilomita 5098, mahali ambapo ni mbali zaidi, ni mbali zaidi ya kutoka hata hapa Tanzania kuelekea South Africa. Wengine wakasema kwamba umbali wake ni kilomita 944, lakini wengine pia wakasema wakazungumza umbali wake jinsi ulivyo. Lakini jambo ninalotamani unoti ni kwamba ni mahali ambapo palikuwa ni mbali, ambapo alijificha akihofia hasira ya mfalme. Lakini mfalme kumbe alikuwa anamtakia mema. Ndipo anachukuliwa Mefibosheth, analetwa katika ikulu. Analetwa katika ikulu, anakaa katika meza ya mfalme. Ninapojaribu kutazama mfano huu wa Mefibosheth, ninajifunza kisa kikubwa sana cha upendo wa Mungu. Ninajifunza kisa kikubwa sana cha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Wakati fulani tumekimbilia katika Lodebar, tumekimbilia mahali ambapo tunaona kwa kweli hatustahili kumwendea Mungu. Tunapotazama maovu tuliyoyafanya, tunapotazama hata familia zetu jinsi zilivyo, tunapotazama hata maisha yetu tunayoyatenda kila siku, tunaona kana kwamba hatuwezi kumsogelea mfalme wa mbinguni. Tunaona kana kwamba hatuwezi kukaa pamoja na Mungu. Tunajificha katika Lodebar tukiamini ya kwamba Mungu hawezi kututafuta. Lakini sikiliza, Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Haijalishi ni Lodebar gani ulio nayo, Mungu anakutafuta. Maana mjumbe kutoka mbinguni Yesu Kristo alishuka katika ulimwengu huu, alishuka katika ulimwengu huu, na kwa ajili hiyo akatutafuta wote ambao tulikuwa mahali ambapo ni ndani, hata katika dhambi na katika maovu ya namna gani. Mungu alikuwa tayari kushuka na kututafuta mahali tulipo, na kupitia kafara yake msalabani alitumwa na Mungu, alikuja kupitia kafara yake msalabani kuja kuturejesha tena kwa mfalme. Maana dhambi ilipoingia na tulipoanguka, kila mmoja akatawanyika na akaingia katika maovu yake, lakini kupitia kafara ya Yesu Kristo Mungu anatamani kuturejesha. Hata wakati huu pia anauliza, je, kuna mtu ambaye amesalia? Ninatamani nimtendee wema. Daudi anabeba picha. Ninapotazama maisha ya Daudi, ninapotazama kisa hiki, ninaona kabisa Daudi anabeba kisa kikubwa cha upendo wa Mungu. Kama upendo wa mwanadamu ulimfuata huyu Mefibosheth katika Lodebar, mahali penye shida, upendo habari gani kuhusu upendo wa Mungu ambaye alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu wetu anatupenda hata katika Lodebar tulizo nazo, hata katika mahali ambapo tumejificha tunaona hawezi kututafuta. Mungu wetu yupo tayari kututafuta. Wengine tumekimbia, tumeona mimi nitazama dhambi ninazozifanya. Oh, tazama mimi hata hali yangu ya maisha. Tazama hata ni Lodebar gani ulio nayo sasa? Unaosema mimi siwezi kumtumikia Mungu, unaosema mimi siwezi kutembea na Mungu. Hapana, Mungu hawezi kusikia maagizo yangu. Hapana, Mungu hawezi kusikiliza maombi yangu. Hapana, Mungu alishuka kuja kuturejesha tena na ufalme wa mbinguni, tukae katika meza pamoja na Mungu. Mefibosheth walipotuma wale watu kuja kumchukua Mefibosheth, Mefibosheth alikubali na akaenda kwa mfalme. Hata Mungu alimtuma Yesu Kristo alipokuja kwenye ulimwengu huu, na wote wanaotamani kurejeshwa kwake ni lazima wakubaliane naye. Mefibosheth alipokubali habari hii njema kutoka kwa mfalme, wala hakusitasita kusema sasa mimi nitawezaje kwenda huko, sasa mimi itakuwaje, nitaendaje huko, wala hakukimbia kusema labda mfalme anatamani kunitendea mambo mabaya. Hapana, alikubali na alikwenda. Wote wanaotamani kukaa pamoja na Mungu, wanaotamani kuzifahamu siri za Mungu, ni wale ambao wanakubali maagizo ya Mungu, wanamkubali huyu mjumbe kutoka mbinguni ambaye amekuja kututafuta katika Lodebar zetu tulizojificha, ili kusudi aweze kuturejesha tena na Mungu. Na nikwambie hivi kwamba Mefibosheth kukaa katika meza moja na mfalme ilikuwa na maana ya kwamba hata kile ambacho mfalme alikuwa anazungumza alikuwa anakifahamu, hata zile siri za ikulu alikuwa anazifahamu. Unajua hawa wakubwa nao wanapokaa katika meza ya pamoja katika wakati wa chakula, ndipo mahali ambapo hata siri mbalimbali wanazungumza, maana wakati wa siku zingine wanakuwa wako bize huku na huko, huyu akiwa kwenye sekta yake, huyu akiwa kwenye sekta yake, lakini wanapokaa mezani, wanapokula, ndipo hata utani na mambo mbalimbali wanaambiana. Kwa hiyo Mefibosheth kukaa katika meza moja na mfalme ilikuwa na maana ya kwamba hata siri za mfalme alikuwa anazifahamu. Wengi tumeshindwa kuzijua siri za mafanikio ya Mungu. Tumeshindwa kuzijua siri za Mungu ni kwa sababu hatujakubali kukaa pamoja naye. Ni pale tutakapokubali na kuitikia wito wa Mungu na kukaa katika meza pamoja naye, tutafahamu siri nyingi sana. Na Mefibosheth alipokubali akachukuliwa katika kupelekwa ikulu, ndipo alipokaa pamoja na mfalme akazifahamu siri za ufalme na pia akarejeshewa kila kitu ambacho amepoteza. Nikupendekezee kukubali kukaa na Mungu. Usiangalie ni namna gani umefanya. Usidhani kwamba katika kuna hali ambazo tunaweza tukawepo Mungu asiweze kutusikiliza. Mungu wetu yupo tayari kutusikiliza na Mungu wetu yupo tayari kuturejesha. Mkubali leo na ufanye mapatano pamoja naye, ukae katika meza ya vinono, ukae ule siri zake, siri ambazo ni ahadi, ahadi ambazo ni kubwa, ni nzuri kutoka katika maandiko yake matakatifu. Wakati nafuatilia kisa hiki, kakumbuka kuna kisa kimoja ambacho ilitokea nchi fulani. Kijana mmoja ambaye alifanya mambo mabaya sana kwa baba yake, na hatimaye akaondoka akiwa ameagana na baba yake vibaya, akakimbia akaenda katika nchi za mbali, akaenda mahali fulani akakaa huko. Lakini kuna shida na changamoto fulani ilimpata hapo, akaona hapana, siwezi nikaendelea kukaa huko, nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Akawatumia ujumbe kule nyumbani ya kwamba baba, kwa kweli nimemisi sana kuja nyumbani, lakini nikikumbuka machafu ambayo nimeyafanya, hata moyo wangu pia unaniumiza. Lakini baba yake akamwambia, wala usijali mwanangu, njoo nyumbani. Na mtoto yule akawa anajaribu kufikiria yale maovu aliyoyafanya kwa baba yake. Akasema hapana, sistahili kabisa kukaa na baba yangu. Na ndipo akaandika tena ujumbe, akamwambia baba, ninatamani unithibitishie kwamba kweli mimi utanikubali, nitakuja hapo kwako. Ninatamani nikiwa nakuja, maana wakati wanapita njia ya kuelekea kwao, kulikuwa na mti fulani mkubwa sana ambao ulikuwa ni mti maarufu. Kwa hiyo akamwambia baba yake ya kwamba baba, ninatamani nitakapokuwa ninapita, ninatamani nione ishara kwenye mti imefungwa kamba nyeupe. Ninatamani nione kitambaa cheupe kimefungwa, nami nikiona hicho kitambaa nitashuka kituo cha hapo nyumbani. Baba yake akamwambia haina shida. Kijana huyu akiwa kwenye gari anatembea, lakini moyoni mwake ana huzuni, akifikiria hivi, ni kweli mabaya niliyomtendea baba yangu, kweli anaweza akanisamee? Hapana, baba yangu hawezi kunisamee. Hata yule mwenzake ambaye amekaa naye karibu anashangaa, huyu kijana vipi, shida inakuwa ni nini? Alipohojiana naye akampa ile habari yote ambayo imetokea, akamwambia lakini baba yangu nimeweka naye agano, nimwambia kwamba tukifika katika mti fulani ambao upo karibu na njia, nikitazama nikiona kitambaa cheupe, ndipo nitagundua ya kwamba baba yangu amenikubali. Ndipo yule rafiki akamwambia basi haina shida, tukifika hapo tutaangalia. Yule kijana alipofika karibia na lile eneo akasema hapana, siwezi kutazama, ninakuomba wewe rafiki yangu utazame, kama utakiona hicho kishara cha, utaona hiyo ishara ya kitambaa utaniambia, lakini hapana, siwezi nikatazama. Ndipo alipofika katika lile eneo, huyu kijana akiwa amefunga macho yake atamani kuona kile kinachotokea. Ndipo yule rafiki yake akamtazama, akatazama, akaangalia, akamwambia tazama, tazama kwenye huu mti. Alipotazama kwenye ule mti, karibia kila eneo limefungwa kitambaa cheupe, mti wote umebadilika rangi, umekuwa mweupe, ishara ya kwamba baba amemkubali kwa asilimia zote, hata yeye ambazo hakutarajia. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu wetu. Hakuna mahali ambapo tunaweza tukaenda tukatembea katika Lodibar na Mungu asiwe tayari kuturejesha. Ni Lodibar gani ulio nayo rafiki yangu? Ni Lodibar gani ulio nayo mtazamaji wangu pamoja na msikilizaji? Mungu yupo tayari kukurejesha. Mungu yupo tayari kuwa pamoja na wewe. Hata katika ahadi yake, katika hili litakuwa ni fungu langu la mwisho, katika kile kitabu katika kitabu cha Yeremia 29, ukisoma na mstari wa 11 nasema, maana nayajua ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mungu anatamani kutupatia tumaini katika siku za mwisho. Mungu wetu si mkatili kiasi hicho ya kwamba tunapotanga mbali anapoamua kuturejesha basi tunapotanga mbali anatuwazia mabaya. Mungu wetu hatuwazii mabaya, anatuwazia mema. Yupo tayari kuturejesha na kutupatia urithi ambao anatamani kutupatia. Rafiki yangu mpendwa, unawaza nini habari ya kurudi kwa Mungu? Nikupendekezee kukaa na Mungu, nikupendekezee kurejea kwa Mungu katika Lodibar iliyo nayo, atakunyooshea. Basi tuombe tunapokamilisha somo hili. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu umetufundisha. Umetufundisha ya kwamba kumbe hata tukienda mahali pambali, pendo lako bado linaendelea kutufuata. Tunakuhitaji sasa Baba, uwe pamoja nasi, ukaturejeshe katika Lodibar zetu. Tembea nasi katika Lodibar tulizo nazo na ukaturejeshe tena, ili kusudi tuweze kufahamu siri zako za ushindi. Asante kwa sababu wewe ni mwema, utafanya hivyo. Ni katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki sana.